It's Malkia na karibu sana Malkia Foods. Leo tunapika vegetable fried rice na alternative nzuri sana ya pilau, biriani ama wali mweupe, na chakula chako kinakuwa kitamu, unique na kizuri sana, I promise. So kama ni mara yako ya kwanza unafika mahali hapa, karibu sana Malkia na YouTube channel. Hakikisha umesubscribe kwa sababu kila wiki tuna videos mpya nyingi nyingi nyingi. Lakini kama ni mara nyingine unarudi, unajua ninakupenda sana sana sana, karibu and let's enjoy kila mara. Please turn on notification. Haya, mahitaji yetu ya leo kwenye vegetable fried rice tutakuwa nayo ni haya hapa unayoyaona, and kadri ninavyoendelea kupika ndo jinsi nitakuwa nawatajia mahitaji na nitakuandikia pia kwenye description box. So kwenye sufuria yetu ambayo tumepangia kupika tutaweka mafuta ya kupikia. Mimi nimetumia olive oil, lakini tumia tu yoyote ulionayo. Tutaweka vitunguu maji, ninapenda vingi, kama hupendi weka kidogo. Tutavipika vianze kuwa vilaini. Vikianza kuwa vilaini sasa tutaweka kitunguu swaumu. Kumbuka there is nothing like too much garlic kwenye chakula, so kama unaenjoy kitunguu swaumu weka as much as ungependa, and kipike mpaka uhakikishe kimelainika, kimekuwa soft na kinaanza kuwa brown kwa mbali kama hapa. Baada ya hapo utaweka carrots ulizokata cubes, hoho za rangi rangi umekata cubes, njegere pamoja na green beans ama maharage machanga, alafu na sausages ambazo tumekata cubes. Kama upendi sausages unaweza ukaskip ama unaweza pia ukaweka maini ama any other thing ambacho ungependa kuweka. Utachanganya kama hivi, afu utaweka viungo ambavyo leo masala pamoja na garam masala, na utaweka kijiko kidogo cha chakula. Nitakuwekea vipimo kwenye description box. Koroga vizuri kama hivi, alafu funika uache ziive kiasi dakika 5 mpaka 7. Mimi nazipika ziive kwa sababu sipendi kula mboga mboga zikiwa mbichi, lakini kama unaenjoy kula mboga mboga zikiwa mbichi it's okay, and unaweza ukaendelea tu hapo kuweka wali wako. Kisha baada ya kama dakika 7 tutafunua mboga mboga zetu zitakuwa kama hivi, zimeiva vizuri, zimelainika. Tutaweka wali ambao tayari tuko tumeshaupika. Unaweza ukawa ni wali wa kiporo ulipika jana yake ambao ni unakuwa mzuri zaidi, ama ulipika lisali moja au mawili kabla ya kuanza kupika hii process nyingine. Mchele niliotumia ni basmati rice, ndio maana umenyooka, lakini pia kuna michele hapa Tanzania imenyooka vizuri, au unaweza ukatumia pia mchele wa kawaida. Utachanganya wali wako pamoja na mboga mboga zako vizuri kabisa kama hivi, alafu tutaongeza zabibu kavu. Hii ni totally option, kama hupendi unaweza ukaskip. Tutafunika tuache usteam kama dakika 5 nyingine, and then wali wetu utakuwa unaonekana kama hapa. Tutageuza tena kama unavyoona, na wali wetu ama vegetable fried rice tayari. I promise wali ni mtamu mtamu mtamu, I promise. Hamna mtu ambaye atapika wali asiupende jamani. Unavutia kwenye macho mpaka kwenye kula it. If you want to surprise your guest ama anybody else, just cook this rice. Baada ya hapo serve na uweke na protini yote, iwe kuku wa kuchoma, kuku wa kuoka, kuku wa kukaanga, nyama, samaki, chochote utakachopendelea, ama ukaula hivyo hivyo, it's okay. Natumaini utakuwa umeenjoy, umefurahia. Tafadhali usisahau kugusa notification uendelee kuona videos nyingine kila mara. Kama hujasubscribe utakuwa una miss a lot. Gusa subscribe pale juu, lakini pia utakuwa unakuwa wa kwanza kuona video kila mara nikipost. Nawapenda sana mpaka wakati mwingine. Bye dears.